Amini mwanangu, masuala ya kuwinda winda, si tulikuwa tunawinda sana. Yaani tukiingia polini sisi lazima turudi na wanyama. Enzi za childhood, utoto. Ah, tushawinda sana mwanangu, wazungu wanaita hunting hiyo. Hiyo si tulikuwa tukiingia polini lazima turudi na sungura nane, digidigi wawili na hivi vinjiwa vinjiwa vinini, maana sikuwa nabeba na manati.
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa na shabaha.
Shabaha hivi. Mimi naambia watu timua, mimi nalenga hewani hivi. Mimi sipigi ndege akiwa amekaa kwenye mti hivi, sipigi. Timua, mimi nalenga hewani hivi. Najua watu atakutana nalo jiwe.
Ulikuwa noma mwanangu.
Unafanya mchezo. Mi kuna kipindi sasa wazazi mtaani pale walikuwa wanatupa hela. Yaani wakiona sisi tumeingia polini wanatupa hela. Wewe nendeni huko rudini na nyama. Sasa tukawa tunafanya biashara tunauza nyama pori zile. Eh? Oa, ndio maana nikawa nakufuga mbwa wengi. Wewe si unaona nilikuwa naitwa Jay Mambwa, Jay Mambwa. Eh, wale kwa ajili ya kuwinda. Eh, yani mbwa na watrain kabisa wakienda pale wana hunt. Eh, tunaenda tunapata mavitu, si ndio? Mpaka sasa kumaliza shule nikakutana na nani? Akanitafuta yule director mmoja kuitwa Juma Sada. Eh, yule Juma Sada si producer. Eh, producer fulani wa mamovie movie. Kwa hiyo alikuwa ananiona.
Ah, anatengeneza movie.
Anatengeneza movie. Kwa akataka kama documentary fulani hivi. Ndio mpaka nikaingia kwenye nini? Kipindi kile masuala ya uigizaji.
Kwa kumbe mwanangu hadi movie unacheza.
Mimi nimeigiza. Nimeigiza mno ndugu yangu. Eh, kafika hatua sasa script zile unazijua? Wanaita script. Unapanga matukio nini?
Ah, zile story zile.
Nilikuwa naandika mwenyewe script hizi, screenplay nimefanya sana hivi. Automatic director nimezipiga nyingi hizo. Eh, hizo huwezi kujua ndugu yangu. Nimefanya sana. Si ndio maana kana nita vipaji mia. Eh, vipaji mia. Sababu napiga hadi sarakasi humo ndani.
Hadi sarakasi unaruka?
Eh. Za aina zote unazozijua wewe.
Ah.
Mimi nabinuka. Wewe usinione sasa hivi mwili wangu umekuwa mnene mnene kidogo. Naruka sarakasi za kila aina. Sasa mpaka kuna movie fulani ilikuwa inaitwa Step Up. Eh, ile pale tumetengeneza ile kutokana na yale mambo ya kurukaruka na nini na nini. Eh, ambayo Juma Sada alinifuata sasa kakaa sasa.
We, ile Step Up player sijui ile.
Eh, ile pale.
Ile director Juma Sada?
Eh.
Ile Step Up player.
Screenplay nimeandika mimi. Eh, mambo ya script yale napanga kabisa, motion zile zinakuwa vipi zile, si unajua? Ehe. Zote nimeandika mimi.
Wewe mtaalamu mwanangu.
Eh, mwanangu, hivyo vitu simple tu unafanya.
Ah.
Mimi si ndo
Umefanya vitu vingi sana.
Si ndo maana ananiita vipaji mia mwanangu.
Ah, huko kwa Will Smith.
Kurukaruka huku kurukaruka mambo ya sanaa sanaa. Kuna kipindi sasa ndio ikabidi tuingie nini? Studio. Kwa sababu kwenye movie zile kuna sound zinapitaga. Mziki kama unaonaga kwenye movie kuna nyimbo zinapita zile wanaitaga nini sound?
Ni soundtrack.
Sound track.
Eh.
Ehe, ndio kilichopelekea mpaka nikaingia studio sasa. Kuingia studio maana kuna nyimbo lazima uzipate. Sasa kuna key fulani tulikuwa tunazitaka. Tumetafuta wasanii wakina Barnaba, wakina Jordan hawa, wakina Kadilida kama unawafahamu hawa, wakina Imu J, wote tuliwakusanya ndani. Sasa kila tukiwapima kuna vitu hatupati. Unajua kuna sound fulani tunaitaka ile kama mtu unaruka juu ile
Nakupe.
alafu unatua hivi.
Ah,
Eh, sasa hilo walikuwa wafiti mule ndani. Sasa ikabidi sasa pale niingie mwenyewe nianze kula, ndo nilipojigundua kwamba mimi na kipaji kingine cha nini? Cha kuandika music. Kwa nika naandika nyimbo. Nimeandika nyimbo nyingi sana. Yaani kwa ajili ya movie tu nimetokea naandika nyimbo hadi nawauzia watu.
Eh, bwana. Ah, wewe mwanangu umefanya vitu vingi sana.
Huwezi amini mwanangu, mbona hata hizi ngumi ngumi watu tumecheza.
Ah.
Eh. Ah. Basi ndio hivyo, kuna kipindi sasa nikawa nataka kucheza na mpira kwa sababu nilikuwa najiona kabisa.
Umo. Umo sasa. Oa Mingu anapiga boli. Ah! Oa Mingu anacheza mpira vibaya. Oa mimi usinione hivi babu, Mingu anacheza mpira. Mimi nishacheza sijui ile umeseta, umetashumta, sijui nini zile mambo ya usiusi haya. Nishacheza sana. Mimi kishule shule ilikuwa watu yani watu kama hivi sijaja hawachezi mechi. Mimi kwa sipigwi.
Hivyo hivyo ulivyo.
Oya. Ah. Mimi shule nilikuwa sipigwi.
Babu anajua utasusa.
Ah. Kwa sababu ukinipiga mechi inakuja sichezi, nafungwa. Na mimi nisipocheza watu hawachezi. Ah, wewe mimi nilikuwa na jina kubwa sana shuleni nilipokuwa nacheza mpira.
Mimi nilikuwa nacheza mpira mpaka watu wakawa wananiita Matumla. Nimecheza sana mpira sana.
Kuita?
Matumla. Kwa anacheza sana mimi. Kwa naupiga sana mpira. Ah, mimi nione hivi hivi mwanangu.
Basi kaka. Sema tuache tu hizi story ndugu yangu.
Ah, wezi. Nimecheza sana boli.
Nanga.
Mimi kwenye mpira.
Nanga.
Oa.
Tuache tu hizi story ndugu yangu.
Kwani?
Inaweza ikawa njaa.
Kwa sababu gani?
Tukale kwanza.
Eh?
Tukale kwanza.
Ah, unaenda kula.
Tukale tu.
Ali.
Unacheza mpira unaitwa Matumla.
Mm?
Sasa uongo au ndugu yangu?